Neno moja likanijia ya kwamba ikiwa Martha Mwaipaja anazungumza nifundishe kunyamaza, ikiwa Martha Mwaipaja anazungumza nifundishe kufanya nini? Kunyamaza. Ikiwa Mungu alimuomba Martha Mwaipaja, ulimuomba Mungu ya kwamba akufundishe kunyamaza. Ikiwa Mungu ulimlilia ya kwamba Mungu nifundishe kuwa mtu wa ukimya katika mapito yangu, Martha Mwaipaja. Ikiwa Mungu ulipiga magoti ukamuomba, naomba uniumbie roho ya kunyamaza, maana moyo na roho na tabia mwanadamu sio nyepesi kunyamaza wakati anaposhambuliwa. Mwanadamu hawezi kunyamaza wakati anapotambua hii ni haki yake. Sio kazi nyepesi kunyamaza. Mwanadamu sio kazi nyepesi anapojua hapa anaweza kujitetea. Mwanadamu sio kazi nyepesi kutumia kinywa chake, ashindwe kutumia kinywa chake katikati ya kushambuliwa. Sio jambo jepesi. Kwa hiyo ikiwa Martha Mwaipaja, Roho wa Mungu ulimuomba akufundishe kunyamaza katikati ya vita, katikati ya mateso, katikati ya kilio, ukaimba na wimbo ya kwamba nifundishe kunyamaza. Isikilize, mimi ni kaka yako ninazungumza. Ninakupenda kwa sababu natumia social media na kwa msaada wa watu wengine. Isikilize vizuri. Kama Mungu ulimuomba kufundishe kunyamaza, basi unao muda wa kumlilia tena Mungu, wa kumuomba Bwana usiwe makwazo katika watu. Kwa nini nasema makwazo? Muombe Bwana akufunike na akufundishe usiwe makwazo katika macho ya watu. Kwa nini usiwe makwazo? Watu wengi wamekwazika kwa sababu ya mavazi yako. Martha Mwaipaja, ni kwa nini basi mavazi unayopanda nayo madhabahuni yanawakwaza watu, yanawakwaza watu katika utumishi wako, yanajeruhi watu, yanawafanya watu wanashiriki ngono, yanawafanya watu watende dhambi za tamaa. Biblia inasema amtazamaye mwanamke na kumtamani amekwisha kuzini naye na ametenda dhambi. Biblia inasema Yesu akaja akasema imeandikwa, alalaye na mwanamke amekwisha kutenda dhambi. Sasa nasema amtamanie mwanamke, amtazamaye mwanamke na kumtamani amekwisha kuzini naye. Yapo mavazi ambayo yanaweza kumfanya mtoto wa kike anapopita mbele za watu iwashawishi watu ambao wanamtazama wamtamani, na saikolojia hii itawapeleka watu motoni. Kwa sehemu kubwa shetani ametengeneza mavazi ya kikahaba ambayo yametanda ndani ya kanisa, hata watumishi wa Mungu wanavaa mavazi haya. Na ukizungumza habari ya slogan za kuhusiana mavazi kwa watumishi wa Mungu katika nyakati hizi, wanakuambia wewe ni mshamba, lakini slogan na mtindo wa kuvaa Mungu aliuanzisha, ni mwasisi pale Eden. Na ndio maana Adamu alipokuwa amegundua ya kwamba ametenda dhambi na akajiona ya kwamba yuko uchi, slogani yake Adamu akaamua kufanya. Alipogundua kwamba amevaa mavazi, amejiona yuko uchi, aliamua kutafuta mavazi, akachukua mavazi akajificha, akajifunika. Lakini Yesu aliposhuka katika bustani, maana alikuwa na tabia ya kutembelea bustani ya Edeni kila jua linapopunga, alikuwa anatembea kwenye bustani akizungumza na watoto wake Adamu na Eva. Siku hiyo amefika, anashuka kishindo chake, Adamu na mke wake wakakimbia. Walipokimbia wanajificha kishindo cha Mungu, tofauti na siku zote na nyakati zote. Mungu akamwita Adamu, uko wapi mwanangu? Uko wapi Hawa? Unajua jibu lililotokea kwa Adamu ya kwamba nimejificha, niliposikia kwamba unakuja nimejificha. Unajua ni nini? Mungu akamuuliza swali, akamuuliza Yesu ya kwamba kwa nini umejificha? Adamu akajibu akasema, najua mimi niko uchi. Unajua hapo ndipo Mungu au Yesu akasema, je, umekula lile tunda nililokuambia usile? Unajua ni nini? Sikiliza vizuri, dhambi ina aibu, dhambi inaleta aibu, dhambi ina tabia ya kukuonyesha ya kwamba wewe uko utupu. Sikiliza nikwambie, Adamu akajifunika. Hakuwa kwamba hakuwa uchi, ilikuwa amechukua mavazi ya miti ya migomba akajifunika, lakini bado alikuwa anajiona yuko utupu, maana alikuwa amejifunika hapa, alikuwa amejiona uchi kama mama huyu Hawa, na yeye alikuwa amejifunika matiti yake, maziwa yake, kwa sababu bado walikuwa hawajapata mtoto. Maana yake maziwa ya Adamu ya Hawa yalikuwa bado, Waswahili wanasema ilikuwa saa 6, bado ilikuwa ni mchana kabisa, yamesimama hivi. Alipogundua kwamba Amekula ile tunda akaona matiti yake ya kwamba ni aibu kuiachia hivyo, huenda alitafuta manyasi, majani, akafunika matiti yake, akachukua majani akafunika utupu wake, na Hawa na Adamu naye akafanya hivyo. Mungu anamwambia uko wapi? Anasema nimejificha. Lakini Hawa alikuwa amejifunika mavazi, Adamu amejifunika mavazi, lakini bado anasema yuko uchi. Kwa nini? Mavazi bado yalikuwa hayajawastiri. System ya kuvaa ilianzia Adamu alipotenda dhambi, ilianzia bustani ya Eden. Na Mungu aliposema, je, umekula lile tunda lililokuambia usile? Hapo ndipo kukawa na ajenda ya mavazi, umuhimu wa mavazi ya mtu na mtu. Ndipo Mungu hakuyaona yale mavazi waliokujifunikiza Adamu na Eva, akaamua kuona kwamba bado wamevaa vimini, wamevaa sketi fupi walizojifanyisha wao wenyewe. Mungu kwa utaratibu wake akasema, nahitaji kuwastiri na hii dhambi ya aibu, kwa sababu ndani yao walikuwa wanashutumiwa ya kwamba tuko uchi, pamoja kwamba tumejifunika migomba, lakini tunajiona tuko uchi. Mungu akaamua kutafuta mwana kondoo, akashona vazi, akamuua, akamchinja kondoo, na ndipo akaamua kumchinja kondoo, akawafunikia Adamu na Eva, wakaanza kuvaa mavazi ya kondoo. Na hili vazi linaonyesha kwamba Yesu alitabirika kupitia yule kondoo aliyemchinja pale ili kuwafunikia pale mavazi. Yesu alikuwa anatabiri kuja kufa katika msalaba, atawafunika katika aibu yao, atawafunika katika dhambi yao. Yule kondoo alipochinjwa pale ili kuwafunika zile ngozi, ilikuwa inatabiri kwamba ile dhambi inaleta aibu. Sasa ili kusudi kuja kuondoa aibu, kuiondoa mateso ndani ya nafsi zao, ilikuwa inatabiri Yesu atakuja kufa msalabani. Ndiyo mavazi yakaanzia hapo. Mavazi yalistiri umbo lao. Yesu ndio alikuwa mwasisi wa kwanza pale Eden kutengeneza mavazi ya kuwastiri Adamu na Eva, wazazi wetu wa kwanza, akawatengenezea mavazi ya kuwastiri. Sasa kwa nini waimbaji bado mmevaa mavazi yaliyo chini hayajastiri miili yenu? Wakina Martha Mwaipaja, ikiwa kwamba Bwana umemwambia nifundishe kunyamaza, basi mwambie Bwana pia akufundisha kuvaa mavazi ya Kikristo, mavazi ya kitumishi, mavazi yasiyoweza kuwakwaza watu. Ewe mwimbaji wa nyimbo za Injili nje na Martha Mwaipaja, wewe unayevaa mavazi vimini ndani ya madhabahu, jitahidi basi umwambie Bwana akufundishe jinsi ya kuvaa. Roho Mtakatifu ukimuita ana uwezo wa kukufundisha namna ya kuvaa, namna ya kuvaa. Sikiliza, mavazi hayana kasoro, isipokuwa kila vazi lina mahara pake. Nifundishe kunyamaza, nisiwe mwepesi wa kusema. Nifundishe kunyamaza, nifundishe kunyamaza. Huu ni wimbo wa Martha Mwaipaja ambaye ndio amekuwa gumzo kwenye nchi ya Tanzania na Afrika kiujumla. Vyombo vya habari vinazungumza kuhusu yeye. Cha kwanza, huyu dada ana kipaji. Mimi ni mtumishi ambaye ninamfahamu. Watu wengi wanadhani Martha Mwaipaja anamchukia kutokana na ushauri na vitu kadha wa kadha ambavyo nimeendelea kumwelekeza kabla hata hili jambo halijatokea. Nataka niseme kwamba mimi sina chuki na mwimbaji, mtumishi, mchungaji yeyote yule, wote ninawapenda. Mimi nataka nizungumze kitu kimoja, kama vile wimbo wake unavyozungumza Martha Mwaipaja, ya kwamba nifundishe kunyamaza. Wimbo wako umebariki wengi. Ni wimbo ambao una neno la maana sana. Maanake unaponyamaza katikati ya kushambuliwa na adui yako, maana yake ni kwamba unakuwa umemruhusu Mungu afanye hiyo nafasi ama kupiganie. Lakini ukiwa mtu wa kuongea ongea kila sehemu, maana yake unamzuia Mungu asiweze kutenda kazi vile ambavyo alikuwa anataka atende. Kwa hiyo wimbo huu unapozungumza nifundishe kunyamaza wa Martha Mwaipaja, ni wimbo ambao kiukweli ni ujumbe wa msingi katikati ya watumishi wa Mungu. Lakini kuhusiana na Martha Mwaipaja kuna jambo moja sana ambalo Leo tena nilikuwa na Roho Mtakatifu anajaribu kunishauri na kunielekeza namna ya kuja kusaidia kwa watu wengine na kwa yeye pia. Neno moja likanijia ya kwamba ikiwa Martha Mwaipaja anazungumza nifundishe kunyamaza, ikiwa Martha Mwaipaja anazungumza nifundishe kufanya nini? Kunyamaza. Ikiwa Mungu alimuomba Martha Mwaipaja, ulimuomba Mungu ya kwamba akufundishe kunyamaza. Ikiwa Mungu ulimlilia ya kwamba Mungu nifundishe kuwa mtu wa ukimya katika mapito yangu, Martha Mwaipaja. Ikiwa Mungu ulipiga magoti ukamuomba, naomba uniumbie roho ya kunyamaza, maana moyo na roho na tabia mwanadamu sio nyepesi kunyamaza wakati anaposhambuliwa. Mwanadamu hawezi kunyamaza wakati anapotambua hii ni haki yake. Sio kazi nyepesi kunyamaza. Mwanadamu sio kazi nyepesi anapojua hapa anaweza kujitetea. Mwanadamu sio kazi nyepesi kutumia kinywa chake, ashindwe kutumia kinywa chake katikati ya kushambuliwa. Sio jambo jepesi. Kwa hiyo ikiwa Martha Mwaipaja, Roho wa Mungu ulimuomba akufundishe kunyamaza katikati ya vita, katikati ya mateso, katikati ya kilio, ukaimba na wimbo ya kwamba nifundishe kunyamaza. Isikilize, mimi ni kaka yako ninazungumza. Ninakupenda kwa sababu natumia social media na kwa msaada wa watu wengine. Isikilize vizuri. Kama Mungu ulimuomba kufundishe kunyamaza, basi unao muda wa kumlilia tena Mungu, wa kumuomba Bwana usiwe makwazo katika watu. Kwa nini nasema makwazo? Muombe Bwana akufunike na akufundishe usiwe makwazo katika macho ya watu. Kwa nini usiwe makwazo? Watu wengi wamekwazika kwa sababu ya mavazi yako. Martha Mwaipaja, ni kwa nini basi mavazi unayopanda nayo madhabahuni yanawakwaza watu, yanawakwaza watu katika utumishi wako, yanajeruhi watu, yanawafanya watu wanashiriki ngono, yanawafanya watu watende dhambi za tamaa. Biblia inasema amtazamaye mwanamke na kumtamani amekwisha kuzini naye na ametenda dhambi. Biblia inasema Yesu akaja akasema imeandikwa, alalaye na mwanamke amekwisha kutenda dhambi. Sasa nasema amtamanie mwanamke, amtazamaye mwanamke na kumtamani amekwisha kuzini naye. Yapo mavazi ambayo yanaweza kumfanya mtoto wa kike anapopita mbele za watu iwashawishi watu ambao wanamtazama wamtamani, na saikolojia hii itawapeleka watu motoni. Kwa sehemu kubwa shetani ametengeneza mavazi ya kikahaba ambayo yametanda ndani ya kanisa, hata watumishi wa Mungu wanavaa mavazi haya. Na ukizungumza habari ya slogan za kuhusiana mavazi kwa watumishi wa Mungu katika nyakati hizi, wanakuambia wewe ni mshamba, lakini slogan na mtindo wa kuvaa Mungu aliuanzisha, ni mwasisi pale Eden. Na ndio maana Adamu alipokuwa amegundua ya kwamba ametenda dhambi na akajiona ya kwamba yuko uchi, slogani yake Adamu akaamua kufanya. Alipogundua kwamba amevaa mavazi, amejiona yuko uchi, aliamua kutafuta mavazi, akachukua mavazi akajificha, akajifunika. Lakini Yesu aliposhuka katika bustani, maana alikuwa na tabia ya kutembelea bustani ya Edeni kila jua linapopunga, alikuwa anatembea kwenye bustani akizungumza na watoto wake Adamu na Eva. Siku hiyo amefika, anashuka kishindo chake, Adamu na mke wake wakakimbia. Walipokimbia wanajificha kishindo cha Mungu, tofauti na siku zote na nyakati zote. Mungu akamwita Adamu, uko wapi mwanangu, uko wapi Hawa? Unajua jibu lililotokea kwa Adamu ya kwamba nimejificha, niliposikia kwamba unakuja nimejificha. Unajua ni nini? Mungu akamuuliza swali, akamuuliza Yesu ya kwamba kwa nini umejificha? Adamu akajibu akasema, najua mimi niko uchi. Unajua hapo ndipo Mungu au Yesu akasema, je, umekula lile tunda nililokuambia usile? Unajua ni nini? Sikiliza vizuri, dhambi ina aibu, dhambi inaleta aibu, dhambi ina tabia ya kukuonyesha ya kwamba wewe uko utupu. Sikiliza nikwambie, Adamu akajifunika. Hakuwa kwamba hakuwa uchi, ilikuwa amechukua mavazi ya miti ya migomba akajifunika, lakini bado alikuwa anajiona yuko utupu, maana alikuwa amejifunika hapa, alikuwa amejiona uchi kama mama huyu Hawa, na yeye alikuwa amejifunika matiti yake, maziwa yake, kwa sababu bado walikuwa hawajapata mtoto. Maana yake maziwa ya Adamu ya Hawa yalikuwa bado, Waswahili wanasema ilikuwa saa 6, bado ilikuwa ni mchana kabisa, yamesimama hivi. Alipogundua kwamba Amekula ile tunda akaona matiti yake ya kwamba ni aibu kuiachia hivyo, huenda alitafuta manyasi, majani, akafunika matiti yake, akachukua majani akafunika utupu wake, na Hawa na Adamu naye akafanya hivyo. Mungu anamwambia uko wapi? Anasema nimejificha. Lakini Hawa alikuwa amejifunika mavazi, Adamu amejifunika mavazi, lakini bado anasema yuko uchi. Kwa nini? Mavazi bado yalikuwa hayajawastiri. System ya kuvaa ilianzia Adamu alipotenda dhambi, ilianzia bustani ya Eden. Na Mungu aliposema, je, umekula lile tunda nililokuambia usile? Hapo ndipo kukawa na ajenda ya mavazi, umuhimu wa mavazi ya mtu na mtu. Ndipo Mungu hakuyaona yale mavazi waliokujifunikiza Adamu na Eva, akaamua kuona kwamba bado wamevaa vimini, wamevaa sketi fupi walizojifanyisha wao wenyewe. Mungu kwa utaratibu wake akasema, nahitaji kuwastiri na hii dhambi ya aibu, kwa sababu ndani yao walikuwa wanashutumiwa ya kwamba tuko uchi, pamoja kwamba tumejifunika migomba, lakini tunajiona tuko uchi. Mungu akaamua kutafuta mwana kondoo, akashona vazi, akamuua, akamchinja kondoo, na ndipo akaamua kumchinja kondoo, akawafunikia Adamu na Eva, wakaanza kuvaa mavazi ya kondoo. Na hili vazi linaonyesha kwamba Yesu alitabirika kupitia yule kondoo aliyemchinja pale ili kuwafunikia pale mavazi. Yesu alikuwa anatabiri kuja kufa katika msalaba, atawafunika katika aibu yao, atawafunika katika dhambi yao. Yule kondoo alipochinjwa pale ili kuwafunika zile ngozi, ilikuwa inatabiri kwamba ile dhambi inaleta aibu. Sasa ili kusudi kuja kuondoa aibu, kuiondoa mateso ndani ya nafsi zao, ilikuwa inatabiri Yesu atakuja kufa msalabani. Ndiyo mavazi yakaanzia hapo, mavazi yalistiri umbo lao. Yesu ndio alikuwa mwasisi wa kwanza pale Eden kutengeneza mavazi ya kuwastiri Adamu na Eva, wazazi wetu wa kwanza, akawatengenezea mavazi ya kuwastiri. Sasa kwa nini waimbaji bado mmevaa mavazi yaliyo chini hayajastiri miili yenu? Wakina Martha Mwaipaja, ikiwa kwamba Bwana umemwambia nifundishe kunyamaza, basi mwambie Bwana pia akufundisha kuvaa mavazi ya Kikristo, mavazi ya kitumishi, mavazi yasiyoweza kuwakwaza watu. Ewe mwimbaji wa nyimbo za Injili nje na Martha Mwaipaja, wewe unayevaa mavazi vimini ndani ya madhabahu, jitahidi basi mwambie Bwana akufundishe jinsi ya kuvaa. Roho Mtakatifu ukimuita, ana uwezo wa kukufundisha namna ya kuvaa, namna ya kuvaa. Sikiliza, mavazi hayana kasoro, isipokuwa kila vazi lina mahala pake. Nisikilize vizuri, unanitazama hapa. Vazi lolote halina kasoro, vazi lolote halina ubaya, isipokuwa kila vazi lina mahala pake. Unajua, unaweza usinielewa. Kila vazi lina mahala pake. Huwezi ukawa ndani ya mume wako ya kwamba umeokoka, umeamua kujistiri, ukavaa nguo iko chini mpaka huko, mko chumbani na mume wako. Hapo utakuja ielewa Biblia. Maana yake ukiwa ndani na mume wako unaweza ukavaa hayo mavazi ili mume wako aone maumbile yako, kwa sababu ndiyo thamani ya mume wako, ni siri hiyo. Lakini mavazi hayo huwezi ukatoka nayo sebuleni eti ya kwamba na haya mavazi yanaweza kuvalika sebuleni. Maana yake nakwambia kila vazi lina mahala pake. Vazi ambalo linavaliwa na mume wako linavaliwa mahala fulani private, huwezi ukapanda nalo jukwani. Siku moja nilikuwa nasafiri naelekea nyumbani, nikiwa kwenye gari naendesha gari. Sasa nikasema kwa sababu niko safarini, nikasema nivae, nikavaa track pants. Unajua sisi wanaume tunajistiri, kwa hiyo nikavaa track pants, ni zile nikavaa track, ni zile suit lakini hazifiki chini ya miguu, ni kama track pants, maana yake ni shati furu lakini imeshuka mpaka imefunika magoti. Hii ni kawaida kwa mwanaume, maana yake hata kwenye Biblia kunako kaputula. Watumishi wa Mungu walivaa kaputula. Sasa unapomwambia mtu, nikaona kuna watu wakashambulia wakasema, kwa nini mtumishi unavaa kaputula?
Mwingine anasema Roho Mtakatifu alinikataza nisivae kaptula. Sasa huyo Roho Mtakatifu ameangalia kwenye maandiko matakatifu. Huyo Roho Mtakatifu tunampima wakaniambia mtumishi gani unavaa kaptula? Na watu wa Marekani huko wanasema nyanya, wanaitaga kaptula ni sijui nyanya, sijui nyanya. Unavaa nyanya. Kwa hiyo pensi sio jambo la kuvaa mtu ambaye si mwanaume lazima avae vazi linamstiri yeye miguu yake. Yaani kwanza miguu ya mwanaume hata haifanyi mtu yeyote ikamkwaza. Unajua mwili wa mwanaume umekomaa komaa hivi, yani miguu yake ikiangalia hivi wala hata haitishi. Mungu alivyomuumba mwanamke na mwanaume ni vitu viwili tofauti. Wewe unachohitajika usionyeshe kifua chako, usionyeshe tumbo lako, jistiri mwanaume. Lakini sasa kuvaa kaptula inashuka kwenye magoti ni kitu cha kawaida. Magoti yamefunikwa kwa mwanaume ni kitu cha kawaida. Sasa eti ukivaa hivi wanakuambia mtumishi hawavagi kaptula. Biblia inasemaje? Biblia inazungumza wakazivaa zile kaptula na zile kanzu. Kaptula zipo kwa mwanaume, anavaa tu kaptula isipokuwa imevuka magoti yake. Kwa hiyo kila vazi lina mahala pake. Hakuna vazi baya, lakini kila vazi lina mahala pake. Na lazima muelewe hilo. Sikiliza mtu wa Mungu, lazima upate kuelewa hii mifumo na msingi wa neno la Mungu linasema nini. Sasa siku moja nikawaambia watu, nyinyi msielewe vibaya. Sasa niko nyumbani na familia yangu, unataka nivae suti pale pale nyumbani eti kisa nimeokoka ni mchungaji? Nikamwambia nyinyi hiyo Biblia mnaielewa wapi? Walokole wana tabia ya kuelewa mpaka wakapitiliza, wakaokoka kuliko Yesu, wanaokoka kuliko Paulo. Sasa wananiambia mtumishi, hutaki kuvaa pensi wewe. Ukinikuta nyumbani kwangu sivai suti. Suti ni ya madhabahuni. Siwezi kupanda madhabahuni nimevaa suti nani kaptula, nyanya sijui ndio wanaita wa Marekani wa Kongo. Lakini zile pensi na utanikuta maeneo pengine nimevaa pensi ina stili vizuri, inakaa vizuri. Kila vazi lina mahala pake. Lazima ujifunze system ya mavazi Mungu aliitengeneza. Na hii saikolojia ya mavazi ipo. System ya mavazi ipo, ni muhimu, lazima watu tuelewe. Kuna mavazi ya watumishi wa Mungu wanapopanda madhabahuni. Kuna mavazi ya watumishi wanapokuwa katika matembezi. Kuna mavazi ya watumishi wanapoonekana kule mitaani. Kuna mavazi jukwaani. Huwezi ukapanda na kimini. Kama Mungu alizungumza na wewe kukufundisha kunyamaza, basi awafundishe kunyamaza. Watoto wa kike mnaonitazama, mavazi yanaonyesha tabia yako ya ndani. Ndiyo, yanaonyesha tabia yako ya ndani. Na system ya leo watu wanasema tunaenda kuogelea. Anachukua mke wake, mtoto wake na marafiki zake, wanaenda kuogelea. Wanakuambia nina nguo za kwenda kuogelea. Hii system ya kwenda kuogelea mtoto wako, baba yako, mtoto wako wa kike, halafu unaenda kuvaa chupi chupi. Hakuna hiyo system kwenye utumishi, haipo. Mila na desturi ya wazungu huko waliochanganyikiwa ya kishetani. Wewe mtoto wako wa kiume yuko pale amevaa, amekutazama hapo. Wewe mama umevaa chupi chupi, nguo ya ndani, kaptula, pensi. Unafika hapo unajitupia kwenye maji, mwanao anakutazama hapo, makalio yako yako pale. Halafu unasema kwamba Mungu Bwana, na tunaenda kuogelea. Kwa hiyo mavazi gani nivae hapa kwa sababu naenda kuogelea? Kuna mavazi ya kuogelea. Wewe, sisi kama watumishi wa Mungu tunaangalia. Huwezi ukafika kule ukavua nguo zako wewe mama, lazima ujistiri. Kwa hiyo kama unaenda kuogelea kule, nenda tangu lini unaoga pale na mtoto wako anakuona unaoga? Hata kama mnaoga kwenye swimming pool. Hakuna system hiyo kwa mtu anayemjua Mungu. Roho Mtakatifu tu anakushuhudia, anasema, yani kuoga na mwanao wa kiume au wa kike yuko pale kutazama. Unakuta libaba liko hapo limejitupia kwenye maji na watoto wake liko hapo, eti linaogelea. Mwanae eti analiangalia mtoto wa kike, eti system naogelea, twendeni wanangu tukogelee. Umeokoka vipi wewe? Mwanao wa kike anakutazama unaogelea pale, kwa sababu pale unaoga. Haiwezekani. Kuna system na mitindo mingine ya ulimwengu ni ya kipagani, wachiwa pagani.
Sio kila kitu Mkristo atafanya. Ndio, sio kila kitu Mkristo atafanya, sio kila kitu, vingine viache vipite. Kwa hiyo lazima tujifunze system ya mavazi. Nichukue nafasi hii kusema Mwenyezi Mungu akubariki. Lazima utambue kila vazi lina mahala pake. Waimbaji wa nyimbo za Injili, natamani niwaambie kwamba mavazi yana mantiki kubwa. Neno la Mungu linazungumza hivi. Ninapomalizia somo hili, nikusomea andiko takatifu hili. Linasema hivi. Neno la Mungu linasema katika kitabu hiki, neno la Mungu linasema katika kitabu Zaburi 32 mstari wa 8, Biblia inasema nitakufundisha, ngoja nisome vizuri. Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Huyo ni Mungu anazungumza, anasema hivi, nitakufundisha. Wewe mwimbaji, mwambie Bwana akufundishe jinsi ya kuvaa, jinsi ya kuvaa, jinsi ya kutumika, jinsi ya utumishi. Anasema nitakufundisha. Tena naongeza, anasema na kukuonyesha njia utakayoiendea. Unapokuwa mtumishi, mwambie Bwana akufundishe kukuonyesha njia utakayoiendea, njia ya mavazi, njia ya utakatifu, njia ya utumishi, njia ya kuwa mchungaji, njia ya kuwa mwimbaji, njia ya kuwa mtu wa Bwana, mtumishi unayetumika na Bwana. Lazima Bwana umwambie nionyeshe njia. Yeye mwenyewe ameandika, anasema nitakushauri jicho langu likikutazama. Mungu wetu wa mbinguni anazungumza kwamba atatufundisha na atatushauri jicho lake likitutazama, maana hataki tupotee, atatuonyesha namna ya kumtumikia. Niseme tu mahala ulipo nisikiliza, turejee kwenye slogan ya mavazi ya Kikristo ya watumishi wa Mungu. Hatuvai kama watu wa ulimwengu, lazima tujitenge, tufanane na kama watu wanaomjua Kristo, tuwe tofauti na watu ambao wako katika ulimwengu huu. Niseme tu kwamba nikutakie neema, nikutakie baraka. Lazima turudi kwenye asili yetu, maana Bwana ametuumba tukiwa na nafsi na roho zetu zinatuambia mavazi gani ambayo tunaweza tukavaa. Tusio wagumu wa mioyo kubadilika kwa sababu ya miundo mbinu ambayo unakutana nayo. Mavazi hayana kabila, mavazi hayana lugha, mavazi hayana nchi, taifa. Unapookoka unatakiwa uvae kama Mkristo. Hauvai kama Masai, hauvai kama Msukuma, hauvai kama Mzungu, hauvai kama Mchina. Unapookoka unakuwa na staili moja ya kuvaa kama msafiri wa kwenda mbinguni. Umetokea Marekani, uonekane umevaa kama msafiri wa kwenda mbinguni. Unatokea China, utavaa kama Mkristo. Lazima tuwe na uniform moja. Ukiwa Marekani utavaa kama msafiri wa kwenda mbinguni. Mila na desturi tunaziweka pembeni, hatuingii nazo katika wokovu. Tunakuwa wote watakatifu wenye sura moja kuanzia kichwani mpaka miguuni. Tunakuwa na sura moja. Hakuna kuvaa suruali. Mwanamke aliyeokoka, anayemjua Kristo, anayemtafuta Mungu, anatafuta wokovu, hakuna suruali ya mwanamke. Ni suruali zote ni za kiume. Biblia inasema upinge usipinge, Biblia imeshaweka stop. Hakuna suruali ya kike, suruali zote ni za wanaume. Huo ni ukangengeufu wa kishetani ambao dunia inaung'ang'ania, na huu mpango propaganda wa Ibilisi. Lazima turudi, tuondoke kwenye vimini, tuondoke kwenye masuruali, tuondoke kwenye mashetani. Yesu anaita afanye matengenezo mtu yeyote anayesikiliza ujumbe huu. Tutakie neema, tutakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Asante sana.